Kuu Rais Uhuru Kenyatta amejitokeza kimasomaso na kusema kwamba yuko tayari kuwapigia debe viongozi ambao angetaka washike hatamu za uongozi Agosti mwaka huu, akisema wakati wa kazi umeisha na sasa ni wakati wa kupiga siasa. Akimsuta naibu wake William Ruto, Rais Kenyatta amesema kwamba alimrushia vijembe kwa muda bila kujua kwamba ukimya wake haukumaanisha kwamba na yeye hana mdomo. Kennedy Mureithi anatutongolea madondoo muhimu ya hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta leo katika mji wa Mombasa.
Anthem and the East African Anthem.
Rais Uhuru Kenyatta ameonekana kutangaza vita vya wazi na wapinzani wake, akionekana kuwa tayari kupambana na naibu wake William Ruto katika kinyang'anyiro cha Agosti mwaka huu. Rais Kenyatta alimgeukia naibu wake akisema amezurura nchini kote akimshambulia wazi bila kuheshimu majira.
Sisi tumekuwa kazi kama Jubilee, na kama mnakumbuka, mimi niliuliza kwa heshima tu, nikasema jameni, sina ubaya na ambition za mtu yeyote, kwa sababu kiti kubwa sio ya Uhuru, ni yenu nyinyi kweli. Kutoka MCA mpaka rais, nani anachagua? Si ni nyinyi eh? Hata mimi kura yangu ni moja tu, wananikumbusha kila siku, ah, huyo kura yake ni moja. Ni kweli ya? Mimi sikatai, kura yangu ni moja tu ya? Kama ya Mkenya mwingine.
Kulingana na Rais Kenyatta, Ruto na wenzake wamekuwa mstari wa mbele kuikosoa serikali, akisahau aliwacha kazi na kuingilia siasa mzima mzima.
Unataka kuishi kuongea siasa mchana mpaka usiku. Na wakati nilisema hivyo nikasema, jameni, kwa heshima, kwanza tufanye kazi, tutarudi wakati wa siasa ukifika. Nikaambiwa wewe huna uwezo wa kutuambia tuache. Nikasema sasa hii mambo ya kutangatanga ni, akasema wacha sisi tutangatange. Nikasema basi ewala, kama hivyo ndivyo umeona ndio inakutosheleza, endeleeni. Sisi na wale tumebaki tufanye ka kipindi cha siasa sikifika, tutakuja tuseme na yetu si sisi. Sasa kipindi ya siasa imekuja na mtatusikia.
Rais akidai Ruto amemkosea heshima kwa kutomsikiza alipomtaka kuungana naye katika shughuli za maendeleo, lakini alimpa sikio la kufa ambalo kwa mujibu wa Waswahili halisikii dawa.
Kama sio kuungana na kufanya kazi na wenzetu across the political divide, mengi ambaye tumetimiza hatungeweza kutimiza. Hatungeweza. Kwa sababu nchi ambaye kazi yake ni siasa 24/7, masaa ya kazi na maendeleo yapo wapi?
Sasa Rais Kenyatta akisema yu radhi kuyavua magwanda yake ya kazi miezi 5 kwa uchaguzi mkuu ujao na kujitosa katika ulingo wa siasa, raundi hii akisisitiza licha ya kuondoka kwake ofisini atakuwa katikati ya kampeni.
Kuna wakati wa kazi na kuna wakati wa siasa. Sasa tunaingia kipindi ya siasa, kila mtu ako na uhuru sasa, wale ambao wametangulia na wale ambao tunaingia. Na niliambia watu hii ni marathon ya? Kwa sababu hii ni marathon.
Aidha, katika kumpiga vijembe Ruto na wenzake waliomfanya kibwagizo katika mikutano yao ya siasa, Rais Kenyatta amesema wanavyomtusi ndivyo wanavyomjenga.
Matusi ndio ushanga wa viongozi. Kama hutusiwi wewe sio kiongozi. Kwa hivyo mimi nasema ukisikia wakinitusi zaidi ujue ni kwa sababu wanajua wanagongana na mtu ambaye kwa sababu kama ungekuwa bure vile wanasema hata hawangeongea zako. Lakini wanasema ule yako, ule yako, ule yako, ule amevaa ako na sawa. Hii ni ushanga unaweka tu, unaweka, unajibamba, unaendelea.
Ruto amekuwa akidai katika mikutano ya hadhara kuwa serikali anayohudumu imefanya kazi ya ziada kwa kuinua maisha ya Wakenya. Lakini kwa rais hicho ni kinaya.
Lakini nawasikia huko hakuna kazi inafanywa, hakuna. Wakiongea juu ya magari ni matusi, hakuna kazi na sasa jameni, mimi nataka niwaambie chama, hata chama hiyo ya rais ilikufa. Mimi niliomba kura ya Wakenya, si ndio? Nikiwa na mambo mawili, kuleta amani na kufanya ile kazi na kutimiza ahadi ambazo Nilipatia wananchi kama hii ya kuhakikisha ya kwamba watu wako na afya bora.
Ruto na wenzake wamedai mara kwa mara chama cha Jubilee kimefariki na kimesalia kuzikwa tu. Kennedy Mureithi, NTV.